Mambo vipi watu wangu wa nguvu, hii ni screenshot ya Kajenjere TV, kipindi ambacho kinakupa update mbalimbali zilizoweza kutrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mimi ni Raizen Jenny ambaye nitakuwa nikikuletea habari na stories mbalimbali. Pia leo sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mzee wa fact akikupa fact mbalimbali kuhusiana na story ambazo zimeweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Mr. Pimbi, mambo vipi?
Yeah. Tunamshukuru Mungu, mambo safi kabisa. Jumatano ya leo mambo yamekuwa murwa kabisa, hata barabarani huko kidogo foleni zimeanza kupungua.
Natumaini umekuwa na wakati mzuri sana.
Yes.
Bana, tunaona Baba Levo amekuja tena ametuletea top 10 yake. Unaizungumziaje kwanza ile top 10 ya Baba Levo? Natumaini umeiona.
Yeah, nimeiona ina madhaifu, ina madhaifu. Kuna sehemu amepatia kwa maoni yangu na kuna sehemu amekosea.
Okay, kulingana na hiyo top 10 ya Baba Levo ambayo ameweza kuiweka kwenye mtandao wake wa Instagram, tunaona Jay Melody bwana anafanya vizuri, lakini sijui imekuwaje au Baba Levo amezingatia kitu gani mpaka akampa nafasi ya 10. Sasa nataka nisikie fakti zako kwanza. Jay Melody ana deserve kuwepo kwenye hiyo nafasi ya 10 ambayo Baba Levo amempa?
Hapana, kwangu mimi, kwa watu nao waona hapa, naona Jay Melody hakustahili kuwa nafasi ya 10, na kwa sababu kiukweli mmoja wa wanamuziki ambao wamefanya vizuri sana, lakini pia ni mmoja wa wanamuziki ambao wamefanya mapinduzi makubwa sana kwenye muziki wetu wa Bongo Flava. Ametoa EP yake imefanya vizuri na ngoma zake zinafanya vizuri, ukisikiliza Jirani, kila mtu anaipenda.
Yeah.
Nyimbo zake nyingi tu kama umezisikiliza, watu wengi sana wanazipenda na zimekuwa na namba kubwa. Kwa hiyo unajaribu kujiuliza Baba Levo ametumia kigezo gani kuweza kumweka Jay Melody nafasi ya 10 wakati wapo wanamuziki ambao hawajafanya vizuri kama ambavyo Jay Melody amefanya vizuri. Kadri tunavyozidi kwenda kuwataja kwa ngazi, ndipo na mimi nitakapokuambia huyu sasa alistahili kukaa huku kwa Jay Melody na Jay Melody akae huku.
Okay, sasa Jay Melody amepewa nafasi ya 10. Nasubiria uniambie Jay Melody alitakiwa kuwa nafasi gani. Sasa na tunaona hapa namba 9 amepewa Alikiba. Alikiba ni msanii wa muda mrefu. Yaani kulingana na hii list hapa, I think Alikiba ndo legend, si ndio?
Yeah.
Sasa do you think Alikiba anastahili kuwepo namba 9?
Kwangu mimi Alikiba alistahili kuwepo namba 10. Yaani hiyo haina kipengele, kwa sababu kwa mwaka huu ukiangalia ni nyimbo gani ambayo imefanya vizuri ya Alikiba, hakuna. Hata Ubuyu haijafanya vizuri. Ukiangalia kati ya Alikiba na Jay Melody, Jay Melody amefanya vizuri sana kuliko Alikiba. In terms of number na nini na kila kitu kwenye hizo digital platforms na namna ambavyo nyimbo zimepokelewa katika jamii kote, Jay Melody amemburuza Alikiba. Kwa hiyo kwangu mimi naona kabisa Alikiba ndiye aliyestahili kushika nafasi ya 10.
Okay, hapa tunaona Nandy amepewa nafasi ya 8, alafu Zuchu amepewa nafasi ya 6. Kulingana na hii top 10 ya Baba Levo, tunaona kwenye ile top 5 yake hamna msanii yoyote wa kike. Nandy amepewa namba 8 na anakiwasha kinoma noma, ametoa hit song nyingi kabisa na anafanya vizuri zaidi kwenye industry ya muziki pamoja na Zuchu. Do you think hawa wasanii wa kike hizi numbers ambazo wamepewa hapa na Baba Levo, do you think wana deserve kukaa kwenye hizo nafasi?
Kwangu mimi sina mashaka na Zuchu kwa nafasi hiyo ya 6, lakini nafasi ya 8 sina mashaka sana. Nadhani Nandy sasa ilitakiwa kushuka nafasi ya 9, alafu uje Melody aliyekuwepo nafasi ya 10, at least tungemuona nafasi ya 8 hapa ambapo amekaa Nandy. Kwa maana kwamba anamaanisha Alikiba alistahili kushika nafasi ya 10, alafu Nandy awe nafasi ya 9, alafu nafasi ya 8 awe Jay Melody. Kwa mimi kwa mpangilio wangu uko hivyo.
Kwenye top 10 hapa Jux anashika namba 7. Nataka nisikie kwa upande wako Jux, ungempa nafasi ya ngapi?
Kwangu mimi hapo sipishani na Baba Levo.
Anastahili hiyo hiyo nafasi ya 7.
Anastahili nafasi ya 7. Yes. Yes.
Anastahili nafasi ya 7. Okay, tunaona hapa namba 6 tayari tumeshamzungumzia Zuchu. Then namba 5 ni Marioo. Tunaona Marioo ngoma zake hizi mbili alizozitoa hapa mwishoni na hii ya Dunia inafanya vizuri sana, lakini Baba Levo amempa nafasi ya 5. Na Marioo hapa juzi aliandika baadhi ya vitu akasema Anasubiria tuzo zake. So do you think Marioo anastahili nafasi ya tano ama tungempandisha juu kidogo?
Kwangu mimi Marioo hastahili nafasi ya tano. Mmoja wa wanamuziki ambao wamefanya mapinduzi makubwa sana ni pamoja na Marioo. To me ningemuona Marioo akitoka nafasi ya tano na kupanda nafasi ya juu zaidi. Amefanya vizuri sana Marioo. Huku ni kumuonea. Nadhani maeneo ambayo Baba Levo pia hajayatendea haki ni pamoja na haya maeneo. Na nitakwambia ni nani ambaye amekaa katika kiti cha Marioo ambaye hakustahili kukaa hiyo nafasi aliyoko juu, alitakiwa kushuka chini. So kwangu mimi Marioo ameonewa kushika nafasi ya tano.
Okay, namba tatu, I mean namba nne.
Namba 4.
Okay, namba nne Baba Levo ameamua kumpa Konde Harmonize.
Harmonize.
Yes, ameamua kumpa namba 4 Harmonize. Nataka kusikia fakti zako kulingana na hiyo nafasi ambayo Harmonize amepewa.
Yep. Sasa kwangu mimi nadhani Marioo ningemweka nafasi ya Harmonize ambayo ni nafasi ya 4, alafu nafasi ya 5 kwangu mimi angekaa Harmonize, Konde Boy, Konde Jeshi. Kwa nini? Mimi nitatoa fakti za kutosha. Ukimwangalia Harmonize 2025, nikikwambia niletee hit song ya Harmonize kwa mwaka 2025, hana kiukweli.
Yeah.
Na amekuwa hana mwaka mzuri kwa mwaka huu 2025. Lakini jambo lingine ni kwamba Marioo amefanya vizuri sana kuliko Harmonize. Ametoa hit song nyingi.
Yes.
Sio moja wala mbili, nyingi kuliko Harmonize. Kwa hiyo kwangu mimi naona Marioo alideserve kukamata nafasi ya 4, alafu Harmonize awe nafasi ya 5.
Okay, namba tatu hapa kwenye hii listi tunaona yuko Mbosso. Sijajua kwa nini Baba Levo amempa namba 3 Mbosso, au ni kwa sababu ya EP yake ama alizingatia vigezo gani? Nataka nisikie na wewe. Mbosso alistahili nafasi ya tatu, tumpandishe juu au tumshushe chini?
Mbosso kwangu mimi alideserve nafasi ya kwanza.
Okay?
Kama tunaangalia msanii ambaye amefanya vizuri mwaka 2025, Mbosso kwangu mimi alideserve nafasi ya kwanza na ana deserve nafasi ya kwanza. Nitaongea hapa fakti, na wewe kama unaweza ukanipinga utanipinga, ama shabiki yetu anaweza akatupinga au akanipinga kwa kupitia kwenye comment section hapo. Ukimwangalia Mbosso ametoa EP yake imefanya vizuri sana.
Yeah.
Ametoa Power, ina namba kubwa sana kwenye digital platform zote, YouTube na kwingine kokote. Lakini pia Mbosso huyu huyu ametoa Viola ambayo imefanya vizuri sana. Kwangu mimi 2025 hakuna mwanamuziki aliyetoa ngoma kali kama Power. Hayupo. Kama mashabiki wanasadiki haya ninayoyasema watashusha comment hapo. Lakini kama wanaona kama mimi si ninachokisema ni cha uongo, pia wana nafasi ya kushusha comment hapo. Waniambie ni nyimbo gani kali Bongo. Wasichanganye mambo. Unajua hapa watu watachanganya mambo. Watu watachanganya 2024 ambao Diamond alitoa kwa Masaba.
Yeah.
No, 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 no. We are saying about 2025 mwanamuziki aliyefanya vizuri. Hakuna hiti kali kama ya Mbosso kwangu mimi. So kwangu mimi Mbosso alideserve kushika nafasi
Ya kwanza.
ya kwanza.
Okay, tunaona hapa Baba Levo kwenye hii list yake amempa Rayvanny namba 2 na Diamond Platnumz amempa namba 1. So, narudi kwako.
Yes.
Nafasi ya pili amepewa Rayvanny, nafasi ya kwanza amepewa Diamond Platnumz. Hawa watu wawili wape nafasi?
Kwangu mimi Diamond alistahili kuwa nafasi ya pili, alafu nafasi ya tatu angekuwepo Rayvanny na nafasi ya kwanza angekuwepo Mbosso.
Kwa nini?
Kwa ubora ambao Mbosso amekuwa nao, ana deserve kuwa nafasi ya kwanza. Nimetoka kuambia wimbo wa Power, lakini Diamond Platnumz ametoa Kuna, ametoa Katamu, ametoa Down, ametoa hii nyingine ya mapiano inaitwa nini, kama ametoa mapiano mbili. Kwa hiyo ni kubwa, lakini huwezi ukazileta kwenye ukubwa wa Power, lakini zina ukubwa wake. Kwa hiyo kwangu mimi alideserve nafasi ya pili. Rayvanny kwangu mimi kwa mwaka huu naona Tetema hii remix aliyofanya na hao Wahindi imekuwa ni ngoma kubwa sana. Kwa hiyo alideserve nafasi ya pili.
Okay,
Nafasi ya tatu I mean.
kwenye hii top 10 ya Baba Levo tunaona hakuna mwanamuziki wa kike ambaye ameingia top 5.
Yeah.
Pia na wewe kwenye fakti zako hakuna mwanamuziki wa kike ambaye umemweka kwenye top 5. Kwa nini? Do you think hawa deserve, hawana viwango au hawajafikia hizo level za kuwa top 5?
Wana viwango lakini bado viwango vyao havijafikia hawa ambao wamekaa katika hizi nafasi.
Kwangu mimi kuna upande mmoja tu na kwenye top 10 ya Baba Levo hajaitendea haki. Kwangu mimi ningeweza kumtoa msanii mmojawapo nikamchukua Abigail Chams. Wimbo wa Abigail Chams wa Me Too umefanya vizuri sana na umekuwa nominee BET Awards. Kwa hiyo nilitarajia kumwona Baba Levo akimsogeza hata nafasi ya 10 hapo akikaa. Abigail Chams amefanya vizuri, wimbo wake umefanya vizuri sana kuliko hata nyimbo za Alikiba. So kwangu mimi ningeweza hata kumtoa Alikiba nikamweka Abigail Chams.
Okay, hizo zilikuwa ni facts za Mr. Pimbi akituelezea top 10 ya Baba Levo, na top 10 ya Baba Levo hopefully watu wote tumeiona. So do you think hiyo top 10 ya Baba Levo iko sawa ama haiko sawa? Who do you think anastahili kuwa nafasi ya kwanza na nani anastahili kuwa nafasi ya 10? Hii ilikuwa ni screenshot ya Kajenjere TV. Hii ilikuwa screenshot ya Kajenjere TV. Kama bado huja subscribe channel yetu, make sure unabonyeza alama ya subscribe hapo chini. Pia usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare.